Chati chati sisi ndo walimu. Oh, ticha ticha ticha, sisi ndo walimu. Wataweza kweli kuwanyosha watoto chawi. Ticha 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 ticha, sisi ndo walimu.
Habari zenu wanafunzi? Mpo wazima, si ndio? Oh, kwa sasa hivi naona shule kidogo limekuwa liko sawa, wanafunzi mnakuja saa zile zile tumepanga, lakini sitaki mwanafunzi akija shule aje ako mchafu, nywele haja na zinani. Kwa kifupi, kila mtu akija shule ajue hapa kwamba ni wapi, ni shuleni, si ndio? Mje mko wasafi, na mkija mjitahidi sana kwa masomo yenu, si ndio? Hapa kuna walimu nitawatambulisha. Sasa kuna walimu tupo nao hapa, ningependa basi nao wajitambulishe, nao mwajue wakina nani ama mjue majina zao. Kwa kifupi tuko nao hapa. Walimu mnakaribishwa mjitambulishe.
Makofi, makofi.
Wanafunzi hamjambo? Hatujambo mwalimu. Shikamoo. Marahaba. Yaani mimi kwa majina naitwa Mudi, nitakuwa mwalimu wenu hapa, nitaelekeza vingi. Natumai nyinyi mtakuwa wanafunzi bora. Si ndio? Ndio. Mimi kwanza nitasimamia nidhamu, sitaki nidhamu ivunjwe, sawa? Njooni hapa. Hawa watakuwa nini? Mfano. Hawa watakuwa mfano wa kuigwa. Yaani nyinyi, mwalimu nishikie kidogo.
Yaani wanachelewa?
Mwalimu. Waache watoto. Waache mwalimu.
Hawaache. Kweli mnajua kweli kuyea kama ndio kuyea kulea yai. Yaani hawaachi kwa nini? Mwanafunzi amechelewa sasa hivi ndio muda kuja shule. Eh? Wewe shika begi vizuri. Yaani nyinyi nataka leo ukisikia njoo hapa. Yaani mnakaa mnachelewa chelewa. Mnajua masaa ya kuja shule ni mapema, alafu mnakaa mnakaa. Toka hapa nenda huko. Mimi ndo nitakuwa nasimamia nidhamu hapa shuleni. Maana inaonekana kuna baadhi ya wanafunzi wanashindwa kuzingatia. Mnasikia? Sasa sikilizeni. Sijawaambia mimi naitwa mwalimu nani. Sawa? Nishafundisha kwenye shule. Kama mwalimu mkuu alivyosema, inabidi kesho mje mmezingatia usafi, nywele zenu hizo sitaki nizioneone hivi. Kwanza kama wewe na kuchelewa shule sitaki. Unakuja mapema kama jinsi inavyotakiwa. Kwanza hata sijawaambia hata jina langu. Mimi naitwa mwalimu nani? Kiboko ya wasumbufu. Umesikia? Asanteni.
Ticha ticha, sisi ndo walimu. Oh.
Mwalimu Paka, mimi naona ungemsikiliza tu Mwalimu Yohana. Maana uliotaka kufanya sio vizuri.
Kwanza mwalimu Yohana, ulichofanya leo sijapenda. Yaani nataka kumwadhibu mwanafunzi unaanzia ili iweje? Mnafundisha nini watoto nyinyi?
Unajua mwalimu Mudi, sisi hapa kitambo sana. Wewe bado mgeni hapa, haujui story hao watoto. Hao watoto
Ni nini? Ni nini? Mnajua mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwa sababu mtoto hawezi akafanya vitu na nyinyi mnaona kabisa hivi vitu yuko tofauti na maadili, lakini nyinyi mnaruhusu tu. Mtoto kama huyo unamshika unamnyoosha. Eh? Sisi tumefundisha kwa shule ya vichaa, shule watu hawajielewi. Sasa mtoto analeta kakitu tu mnamwacha, mnampiga. Kwanza mimi nimekuja nitawanyoosha watoto kama hao. Aha. Mnakaa mnaachia watoto eti nini nini? Ni vibaka, ni walevi, ni wachawi. Ah, nyinyi nendeni.
Sasa mimi ni time yangu na
Sasa mwalimu Paka, utanisaidia kwenye nyekundu hapo maana kuna document nataka ni sign hapa.
Haya bana, mimi kuna kipindi mimi na wana.
Hapo wewe.
Mwalimu nani?
Naam.
Yaani hawa walimu ni waoga sana. Yaani unaweza kuona mwanafunzi yuko juu ya mwalimu wake.
Kumbe na umeshaliona hilo swala. Yaani mwalimu anaogopa mwanafunzi. Inakuwaje kuwaje kweli? Ha?
Ila sijali. Hapa tumekuja walimu vichaa, tutafundisha tu hapa.
Hapa ni kuwashughulikia. Mtoto aweza akaleta mambo ya ovyo ovyo.
Hata kama ni saa mbovu, lazima tutaitengeneza, itafanya kazi.
Lazima. Akienda upande tunampeleka sawa. Lazima aende straight.
Acha mimi niwafuate hawa watoto kwanza.
I don't like this. Hey?
Teacher, teacher, sisi ndo walimu.
How could the teacher do something like this?
Oh. Teacher, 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 sisi ndo walimu. Wataweza kweli kuongoza watoto
Tunajifundisha nini? Haya.
Teacher, teacher, teacher.
Moja ongeza moja inakuwa ngapi?
Mbili.
Wewe, njoo. Yaani kengele ishapigwa, wenzako wote wamekaa darasani, yaani wewe kazi kuzurura tu. Yaani nini?
Nenda kunywa maji.
Ulimwambia nani? Nipe mkono. Nipe mkono. Yeah. Unakwepa. Ukikwepa naongeza tena. Weka mkono. Enda kakae chini. Ya chini. Smith. Nataka niachie class hapa. Baadaye mnipatie nini? Kitabu.
Teacher, teacher, sisi ndo walimu. Teacher, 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 teacher. Teacher, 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 teacher. Teacher, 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 teacher.
Nimewapa maswali mawili. Msikie? Haya maswali mawili mwafanye, alafu mniletee nini? Madaftari ofisini. Ah, mimi naondoka.
Teacher, teacher, teacher. Teacher, teacher, sisi ndo walimu. Teacher, teacher, sisi ndo walimu. Oh.
Good morning, class. Good morning, madam. Wengine wamechelewa leo. Wengine wako wapi? Haya, leo tunajifunza English.
Ni kitamu. Wewe Usijilambe. Kama si nikataa kulamba sana.
Nyie acheni kelele, acheni fujo. Jana tulizungumzia kuhusu nini? Nani ataniambia? Wewe. Good, mpigeni makofi. Haya, mimi naitwa Madam nani? Madam nani? Kwa sauti, Madam nani?
Nyie watoto wawili hapa. Nyie njooni hapa.
Kwa siku ya
Madam hawezi kuwa anafundisha alafu nyie mmekaa kama mnapiga kelele. Mnapigana kelele. Simama. Kelele, hebu sogeni mbele. Mbele, mbele. Sasa leo nataka niwachape na iwe fundisho kwa wengine. Sawa? Piga magoti.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Madam.
Samahani kwanza.
Kuna nini? Nataka nafundisha watoto wa dada.
Hivi mwalimu Rose,
Maana ulikuwa unafundisha alafu wanapiga kelele. Mambo gani haya?
hivi ni kweli mbona unanikosea heshima? Niko kwenye darasa yangu mimi nafundisha, unaingia unachapa watoto ufimbo kwenye darasa yangu. Eh? Mbona wewe unanikosesha heshima kweli?
Watoto wanapiga kelele, wao wanawaangalia tu.
Sasa hiyo ni kazi yako wewe ama ni kazi yangu?
Unaona ni sawa?
Hiyo ni tafadhali punguza shobo kwenye biashara za watu. Hii ni darasa yangu na hii ni wakati wangu. Tafadhali mwalimu, nakuheshimu.
Sasa hapa
Simama, simama.
watoto nitawashika tu.
Pole, amekuumiza? Pole.
Kwanza kale kana bridge huku nyuma kana bahati.
Yaani walimu wengine wana shobo kweli. Yaani mtu kwenye darasa zake, pole, kaa chini, pole. Pole.
Mwalimu Raj. Hivi hii shule mna mpangilio upi wa kulea watoto?
Kulikoni mwalimu?
Maana mimi nashindwa kuelewa. Mwalimu Paka.
Ndio.
Haiwezekani mimi naenda kwenye darasa ambalo mwalimu Angel anafundisha. Nimekuta kuna watoto, kulikuwa vijana watoto wawili, wa kike na wa kiume. Sasa wanapiga kelele wakati mwalimu anafundisha. Mimi nikaona nikasema hapana, hichi kitu siwezi kukivumilia. Nikafuata wale watoto nikataka niwaadhibu. Lakini cha ajabu, nataka niadhibu watoto, mwalimu ananikataza. Ananiaibisha mbele ya watoto. Ni upumbavu gani huu kweli? Eh?
Mwalimu nani? Punguza shobo mwenzangu.
Nini?
Haya. Ipo siku utakuja kuyakanyaga, mimi nakwambia. Punguza shobo.
Hivi nyewe walimu, mbona ile neno mnapenda kuliongea sana? Unajua naye kule ameniambia hivyo hivyo.
Na sijui hii issue ni shida gani hata? Au tuseme walimu ndio wanafundisha na wanafunzi.
Haina shida. Acha. Ila bule mtoto buwili bule nimebukariri vizuri. Nimebukariri vizuri sana.
Nimekukera sana leo.
Vibaya sana. Yaani wanapiga kelele mwalimu anafundisha.
Kaka, hao walimu wako vierere sana.
Ndio dada.
Tunatakiwa tuwakomeshe.
Ndio, inabidi tuwafundishe kama sisi ni nani.
Sawa, twende basi nyumbani.
Teacher, teacher, sisi ndo walimu. Oh, teacher, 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 sisi ndo walimu. Wataweza kweli kuwanyosha watoto chawi. Teacher, teacher, teacher.
Unajua nini? Hapa tulikuwa tunazungumzia kuhusu agriculture. So agriculture ina kitu kimoja, ukipanda mimea inabidi uwe unaicontrol vizuri, sawa? Sawa. Yeah. Na ukipanda, sikia nikwambie.
Teacher, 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 teacher.
Okay, madam. It's my time now.
Sawa, hamna shida. Acha basi nikuache.
Ulikuwa unamaliza kuelekeza?
Ndio.
Okay, wanafunzi. Habari zenu? Mpo salama? Nadhani sasa tayari. Kwa hiyo si mnanikumbuka? Naitwa Mwalimu nani?
Mwalimu nani?
Okay. So napenda sometimes kuongea Kiingereza lakini mimi nitakuwa nikiwafundisha Kiswahili. Sawa. So I'll be teaching you Swahili. Okay. Mshajifundisha silabi?
Bado.
Silabi. Hamjawahi? Kwani mbona bado mko nyuma sana kiasi? So nataka kila mmoja andike, sawa? Mtu asiguse koti langu. Kila mmoja, mbona wengine mna madaftari? Wewe toa daftari uandike. Sawa? Nataka kila mmoja andike. Na leo niko serious. Mimi nikifundisha nafundisha kweli. Sasa wanafunzi, siku ya leo tunakwenda kuzungumzia silabi. Sawa? Tunasema nini? Kuna nini?
Mbona bado umekosea mwalimu?
Nani amekosea? Yaani mimi nimeandika hivi nasema nimekosea. Nimekosea wapi hapo? Ha? Mimi nimeandika Kiswahili. Nimekosea wapi?
Mbona umeandika Kiswahili?
Ha?
Eh.
Kiswahili?
Mm.
Wapi?
Hapo.
Yaani hapo juu nimeandika Kiswahili?
Eh.
Wewe mtoto. Unajua kwa sababu gani mimi nimeandika hivi? Nimeandika hivi nina malengo yangu. Unajua sababu mimi kuandika Kiswahili?
Hapana.
Hebu sogea kwanza huko. Maana wewe bila kushughulikiwa unaonekana mambo hayaendi. Sogea. Hebu njoo hapa. Wewe bila kushughulikiwa wewe unaonekana kama mambo hayaendi. Leo nakuchapa mpaka nikuchape tena. Chagua, nikuchape au nikuulize maswali?
Uliza maswali.
Unajiamini sana eh? Unacheka. Sikiliza, nakuuliza maswali matano. Ukishindwa hizi fimbo zote ni lali yako. Geukia wanafunzi wenzako. Maana leo nataka namuuliza swali la kwanza. Ukichukua kuku mmoja uongeze na kuku mwingine, Alafu mtoe kuku mmoja. Kuna baki wa kuku wangapi?
Mmoja. Nimeza.
Haya, hilo umepatia. Nataka nikuulize. Rangi ya red kwa Kiswahili inaitwaje?
Nyekundu.
Haya. Naendelea na maswali. Hapo lako ushinde. Ukichukua bata, sawa, mmoja, uongeze mabata wengine watatu, kunakuwa wangapi?
Wanne.
Unaonekana unajibu kwa dharau. Hizi fimbo ni halali zako. Wewe maswali lazima ushinde. Na kuuliza tena swali lingine. Mwalimu wako wa Kiswahili anaitwa nani? Najua nyote mmesahau.
Nani? Nani?
Nani?
Nani?
Kama unakumbuka eh? Na kuuliza swali la mwisho. Sawa? Maana unajikuta kama ndo unaweza kila kitu. Nasemaje? Shule ambayo unasomea wewe inaitwaje?
Mtaa Primary School.
Nini?
Mtaa Primary School.
Kwa dogo unajikuta unaweza kila kitu wewe mwanafunzi eh? Ha? Sasa sikia, nataka nikutoe nje na sitaki nikuone kwa darasa langu. Umesikia? Atoka nje. Ukiambiwa toka unatoka. Toka nje. Na nisikuone tena darasani mpaka lesoni yangu iishe. Alafu na nyewe wengine, mimi sitaki mwanafunzi wa kunisumbua sumbua ovyo. Sawa? Kama ni hivyo. Wewe si nimekutoa nje tena umerudi ndani. Hivi wewe una shida gani wewe? Mimi nakutoa nje tena alafu najifanya fanya kwa hebu simama. Twende nje. Nakupeleka mimi mwenyewe. Alafu najilizaliza. Nakupeleka nenda nje. Mtoto hauna hata adabu, hauna hata nidhamu. Nyie wote sitaki mwingine awe na nani kama jamani. Wewe twende nje. Hivi una shida gani wewe? Una shida gani? Eh? Simama juu. Twende huko. Nyie msiwe na tabia kama za huyu. Si kwa amebaki tena. Tulia. Sasa. Yaani. Toba. Wewe.
Unajikuta sana.
Ticha, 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 sisi ndo walimu, wataweza kweli kuwa nyota.
Kuna nini?
Oya, acha tu. Hii shule balaa. Hii shule ni balaa.
Kulikoni?
Hii shule hapana. Mimi nilikuwa darasani, nilikuwa nafundisha. Sasa kuna mwanafunzi naye anaanza kunipigia pigia makelele pale, ananiletea mdomo mingi. Nikasema unastahili adhabu. Sikufanya kitu. Eti labda nimempiga hapa. Mimi nikasema acha nimtoe nje, maana unajua mimi sipendi mambo ya usumbufu. Nikamtoa. Sasa mimi namtoa nje namkuta tena ndani. Mimi nikasema simtanie.
Bado.
Nikasema simtanie. Nikamshika tena nikamtoa tena nje. Tena nikamkuta ndani. Nikasema nataka nithibitishe kwa macho yangu mimi mwenyewe, nijihakikishie na mikono. Nikamshika na mikono yangu hii miwili. Nikampeleka nje. Cha ajabu sasa. Yaani nje namuona na ndani namuona. Utakaa wewe.
Yaani mimi mwalimu nakwambia hapo na ba ndo kwanza game limeanza, wewe jipange vizuri.
Hiyo kelele itaishi. Sisi tukuache na wewe na maajabu yako.
Mimi nawaacha hapa nimepigiwa simu ya
Mwalimu nani?
Naam.
Umekunywa chai leo?
Wala hata sijanywa bana.
Ndio maana. Hapa hii shule hakuna kitu chochote.
Nenda kanywe chai.
Nachanganyikiwa tena.
Morning class. Leo nataka nafundisha nini? Nyimbo. Sawa? Lakini itakuwa nyimbo nini? Ya hesabu, sawa? Naomba tuende kwa pamoja. Moja mara moja. Moja mara moja. Unajibu. Moja mara moja, moja. Sawa? Twende. Moja mara moja. Moja. Mbili mara mbili. Mbili. Tatu mara tatu. Tatu. Nne mara nne. Nne. Tano mara tano. Sasa nataka nini mwishike hiyo kitu na kesho nataka muje muimbe. Sawa? Umesikia? Nataka muwe wanafunzi bora na wanafunzi waelewa.
Teacher, teacher, sisi ndo walimu. Oh.
Naona kengele imepigwa, naweza mkatawanyika. Tutakutana muda mwingine, sawa?
Teacher, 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 sisi ndo walimu. Teacher, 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 teacher. Teacher, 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 teacher. Teacher, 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 teacher. Teacher, teacher, sisi ndo walimu.
Hii shule inazingua mwanangu.
Najua mwanangu.
Oya, sasa tufanyaje hawa watoto wenye kila saa, kila siku tunaambia leteni mchongo, wanashindwa kutoa. Oya, leo tukiwakamata tunakaba.
Asubuhi darasani alikuwa anajifanya.
Ndio maana nawaonaga wanajifanya sana, wanatamba yani. Oya, siku hizi watatujua sisi wahuni.
Tunamaliza.
Oya, tukiwashika kwanza hatuulizi, tunauliza maswali haya matatu, si mawili.
Kuja madogo ndo hao.
Oya, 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 Simameni hapo.
Oya, simameni basi. Mchongo wetu uko wapi?
Mchongo yenye tuliwaambiaga mtu iko wapi sasa?
Mchongo gani?
Iko wapi mchongo wa nini? We piga magoti kwanza.
Piga magoti.
Wakati mkiongea mnafaa
Piga magoti. Unaniangalia aje?
Oya, na wewe kaa vizuri.
Oya.
Oya.
Kwanza mvue mabegi.
Iko wapi nini? Kwanza mvue mabegi.
Vua begi.
Sitaki.
Unanikataa begi? Hunijui shuleni? Hujauliza wenzako wote Nyanga ni nani kwa shule? Eh? Vua begi. Oya, vueni mabegi babu. Vua begi. Vua begi chakecha.
Ngoja, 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 ngoja.
Oya,
Oya, unawahurumia, acha nisikilize mimi.
Chakecha basi.
Oya, acha nikuonyeshe mimi.
Fanya haraka.
Oya, sikiliza dogo kwanza, kaa kwanza. Oya, sikiliza. Ile siku nilikwambia nini? Eh? Nilikwambia nini? Toa pesa, ulishindwa kutoa. Oya, leo oya, hadi shule sisi tumeshindikana. Umenisikia? Oya, shule sisi tumeshindikana.
Hamna, lakini asante. Sawa, asante. Asante. Mnajua mwalimu nani alichofanyiwa? Anafukuza mtu nje, anamkuta ndani ya darasa.
He, na bado mwaka huu maana amekuja tu siku hizi tu na midomo midomo. Maana amekuja na hasira hasira zake, hizo hasira zake zitamwisha hapa shule.
Atalifundisha shule za kichaa. Yaani ati yeye ndio kiboko ya wanafunzi.
Alikuwa anafikiria gisi hiyo shule yake huko alikuwa anafundisha na hapa napo Hata kuja na bado Na atakoma kweli.
Na viboko. Sasa hivi atakoma. Wamemfundisha. Sio kumfundisha tu. Hapa yani ataendelea kuyaona matokeo yake.
Alikitafuta na atakipata.
Na wale watoto wale wamefundishwa na mamao, msifikirie nini. Imeisha, tukimbie darasani jamani, eh.
Yaani nyinyi nakimbiza mwingie darasani, mnikimbize mimi. Nyinyi hapa.
Vibaya wewe, weka vizuri. Yaani nenda kaka. Kakeo, muda mwingine niwakimbize mnichoshe. Hii ni jina natumia hapa kuwafundisha, lakini nitoa wapi? Na hiyo nyingine. Itakuwaje? Muandike.
Mwalimu, tumkomeshe leo leo. Ndio. Nataka tumkomeshe. Dakika 2.
Haya, tunaenda saa. Hapa moja kuongeza moja inakuwa ngapi? Kuongeza mbili inakuwa ngapi? Tunaenda saa. Hapa moja kuongeza moja. Yaani mimi nitafanya hivi na bado mnaendelea kucheka sio? Yaani mimi nafundisha. Sasa hivi ndio. Yaani nyinyi nini? Sawa, tutaonana.
Sasa sikiliza. Sikilizeni nyote. Nataka niwafundishe kwa wimbo kadogo kwa kuhusu mwalimu nani. Sawa? Nataka twende wote. Mwalimu nani?
Mwalimu nani?
Ashawahi fundisha.
Ashawahi fundisha.
Kwa shule ya vichaa.
Kwa shule ya vichaa.
Mwalimu nani?
Mwalimu nani?
Ashawahi fundisha.
Ashawahi fundisha.
Kwa shule ya vichaa.
Kwa shule ya vichaa.
Hivyo nyie wote.
Hivyo nyie wote.
Hakuna hata mmoja.
Hakuna hata mmoja.
Atamsumbua.
Atamsumbua.
Nani ameukariri aimbe vizuri? Imba, eh? Hebu imba nisikie. Imba, Toto Njuli. Nani mwingine amekariri? Yaani mimi nafundisha wimbo mnakataa kukariri. Ha? Nitawachapa nyie wote hapa. Manake mimi napoteza muda wangu na wewe. Umekariri wimbo hujakariri? Imba nisikie.
Mwalimu nani ashawahi fundisha kwa shule ya vichaa? Hivi nyinyi wote hakuna tamsumbua.
Mumpigie makofi. Amejitahidi huyu, amejitahidi. Sasa kuna kazi niliacha jana, nataka nikague. Mmeandika? Okay, I want to check my notes. I mean exercise that I left yesterday. Where is it? Where is it? Oh my God. I don't have red pen here. So let me just check, huh? Okay, wow. Very good. Nitakuja na makia baadaye. I'm just confirm now. Wow, wow, wow. Very good, very good. Very nice. Where is yours? Show me, show me, show me. Wow. I like you guys. And you too? Amna? Hey. Haina shida. Tutatafutia. Na wewe? Nye, lakini haina shida, nye bado wadogo sana. Tutashughulikia. Na wewe kwako? Yes, good boy. Ulichanganya lakini. Na wewe? Wow. Na wewe? Okay. Nyie watoto nyie. Wewe na una kidaftari tena. Wewe sijaangalia kwako? Ya kwako nimeangalia? Ya kwako?
Nimeangalia.
Yake nimeangalia? Mimi siamini wewe, fungua daftari. Iko wapi? Kwanza mchoro gani unaweka kwa daftari langu? Daftari langu mimi nafundisha unaweka mchoro kama hii. Ile kazi ya jana iko wapi? Mbona mimi sioni hapa?
Ile kitabu ameacha nyumbani.
Ameacha nyumbani? Unamtetea. Wewe iko wapi?
Ameacha nyumbani.
Yaani mimi naachia kazi alafu pa mkono. Maana unataka fimbo? Ziko hapa. Weka kichwa hapa.
Mimi siwezi kawa na nafundisha shenzi mkubwa wewe. Sitaki mtu akuwa ananichanganya changanya. Hasa nyie wakubwa, afadhali hata wadogo wadogo kidogo nitawaelewa. Lakini sio watu wazima kama nyie mnakaa na mambo ya kishenzi kishenzi. Okay, students, ni kwamba nataka niwabebe abubu. Abubu.
Hawa lazima niwaite ofisini. Lazima wajue kazi yao ni nini.
Yaani kila siku ndo matukio. Yaani kila siku. Mbona ongea vizuri? Sasa ni mtoto gani hao? Mbona unachanganyikiwa? Hapa naongea vizuri. Ni nani? Dawa ni fimbo.
Walimu, nimewaita hapa mje mfunze ama tuje tuchekeane? Haswa wewe paka, mwalimu paka. Yaani kabisa nakukuta unacheza unakata viuno. Na watoto kabisa wanakucheka. Hasa wewe mwalimu au mchekeshaji?
Hapana, nilikuwa tu ninawafundisha jinsi nini.
Unawafundisha
Unawafundisha nini? Unawafundisha nini?
Mbona uko katika viuno darasani? Inabidi uelimishe watoto katika njia ambayo inatakiwa.
Mwalimu na nini na wewe usiseme chochote kile. Nimekukuta kabisa bubu kwenye shule. Unafunza watoto wa nini? Bubu, ububu.
Wewe una bubu wapi na wapi wewe?
Basi nyamaze.
Sikilizeni.
Bubu.
Nisikilizeni sasa. Kama kazi yenu imewashinda kwa kufunza watoto, naomba mtoke.
Hapana mwalimu mkuu, nilikuwa naomba unisamehe.
Tuseme tu yani ni mistake ya kwanza, haitojirudia tena. Si ndio? Si ndio mwalimu Bubu?
Mimi kwangu haitajirudia, ila sijui kuhusu kwake.
Sasa nisikilizeni vizuri sana. Kazi yenu hapa nyinyi mkumbuke kazi yenu ni kufundisha nini watoto. Sasa msiniletee mchezo katika shule yangu. Naomba muondoke. Tokeni, ondokeni.
Ele ungejua kilichotukuta.
Ni kumbe wajinga.
Hivi mwalimu?
Naam.
Sisi tulikuwa tunahitaji tujue kwanza. Hivi ni sababu gani ambayo imefanya yani mpaka watu walimu mnakuwa mnaogopa wanafunzi, yani kitu kama hicho? Ni kwa nini hasa?
Sio tunaogopa wanafunzi, sio tunaogopa wale watoto wawili, yule kijana na yule msichana. Hawa watoto wana historia mbaya hapa, historia mbaya hapa shuleni. Kabla nyinyi mfike hapa, tulikuwa na walimu wawili, madam na mwalimu mwingine mwanaume. Hichi ndio chanzo cha sisi kufanya tuogope hawa watoto. Kuna siku moja huyo mwanaume, huyo mwalimu mwanaume aliingia darasani akakuta hao watoto wawili wakifanya makelele darasani. Sasa akataka kuwazibu wale watoto. Wakati anawazibu hao watoto, mara ghafla akaganda.
Akaganda?
Akaganda kabisa, yani ameganda. Yaani kumaanisha tu kuwachapa wale watoto akaganda.
Yaani kaganda ni kaganda ni roboti au kafa? Hebu tueleweke.
Kaganda, yani sasa ndio sikia story sasa mwalimu. Kaganda pale, wanafunzi wakakimbia ofisini kuja kutuita. Tunafika pale tunamkuta kabisa mwalimu kaganda.
Kumtikisa mwalimu chini, kumwaisha hospitali. Kufika pale wa madaktari wanatuambia kuwa huyu ambaye mmemleta sasa hivi ashakuwa
Mariamu.
Mwalimu ashakuwa marehemu.
Oh, marehemu.
Ashakufa.
Da, tukashindwa kuelewa, mtu amemwadhibu mwanafunzi aje tu amekauka alafu kafa. Ikakuwa imetupa mtihani mkubwa. Da, siku ikapita hiyo.
Huyu ni wa kwanza, si ndio?
Huyo wa kwanza sasa.
Wa pili kafa kafaje?
Sasa huyo madam naye huyo hivyo hivyo naye alikuwa aitwa Madam Diana.
Alikuwa anaitwa Madam gani? Alikuwa anaitwa Madam Okay, alikuwa jina zuri.
Wa kwanza mwalimu huyo alikuwa aitwa Ali, huyo kijana huyo. Sasa naye huyo madam pia alikuwa na tabia kama hizi zenu nyinyi. Hizi ambazo mnazo za kuwapiga piga wale watoto na washauri la nyinyi hamjisikii. Mnajifanya nyinyi wakali. Sasa sikieni kilichomkuta sasa. Naye alikuwa na tabia kuwapiga piga watoto. Siku moja akawaita ofisini pale. Akaanza kuwazibu, akawazibu, akawazibu, akawazibu. Kwenye ile wakati ya kuwazibu, mara ghafla naye akaanza kucheka cheka kama mweu fulani, yaani kama chizi si chizi. Kwenye harakati mara tunashangaa anashika vitabu anachana, mara anashika wigi lake lile anatoa anatupa.
Madam Diana huyo.
Diana huyo.
Dadeki.
Si tuko pale tunaangalia show, mara anataka kuvua nguo. Kwambia visanga, ndio maana nawaambia tuwaepushe wale watoto, acheni wale watoto wajitawale. Sisi si eti tunawaogopa, ni vituko ambavyo tumeona. Mara anataka kuvua nguo, oh, sijui anataka kujisaidia hapo kwenye ofisi, mambo ya ajabu ajabu. Umesikia? Baada tu ya kufa, yani lisali moja baada ya tukio hilo kutokea, naye akafa. Tena alifia ofisini kwenyewe hapo.
Yala.
Sasa ikabidi si tukae chini tuanze kushikanisha yale matukio sasa. Wa kwanza kafa kwa kupiga wale watoto, wa pili pia baada ya kuwapiga wale watoto naye kafa.
Da.
Mimi nilifikiri alifanya kitu kikubwa, kumbe hicho tu.
Alafu naona watoto wanacheza cheza muda wa darasa. Hebu tuende kwanza tukashughulikie kwanza pale. Alafu paka nafikiri tutazungumza kuhusu hili. Inabidi tulizungumze. Maana kuzingatia. Mimi naweza kuwa
Inabidi tuende kwa mganga.
What?
So what? Sababu gani hawa watoto unaelewa kabisa nguvu zao sio nguvu za kawaida za kichawi. Hapo cha msingi nini? Yaani ubaya ubwela. Ushasikia? Twende kwa mganga.
Okay, no problem. No time to waste. Sawa. Sasa hapa cha msingi tuingize watoto ndani, unaona wanacheza cheza wote.
Yeah.
Tuwaingize ndani, tuende nyumbani tubadilishe nguo haraka haraka.
Tubadilishe nguo nini afu tuondoke.
Twende. Ah, watoto darasani.
Watoto darasani.
Wewe.
Na nyinyi naambia darasani bado mmekaa pale.
Teacher, teacher, sisi ndo walimu. Oh, teacher, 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 sisi ndo walimu. Wataweza kweli kuwanyosha watoto chawi. Teacher, teacher, teacher. Teacher, teacher, sisi ndo walimu. Teacher, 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 teacher. Teacher, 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 teacher. Teacher, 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 teacher. Teacher, teacher, sisi ndo walimu. Teacher, teacher, sisi ndo walimu. Oh, teacher, teacher, sisi ndo walimu. Wataweza kweli kuwanyosha watoto chawi. Teacher, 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 teacher.
Unafata nini?
Yaani mganga, sika mbona usitoe kofia?
We, navaa kofia hapa kwenu kwa baba yako.
Imeisha. Imeisha.
Hapa sio kwa baba yako we. Afu ongeeni shida yenu.
Mganga.
Yaani sisi tumekuja hapa tuna tatizo. Sisi ni walimu. Kama unavyoniona mimi na mwenzangu hapa ni walimu. Sasa shuleni kuna sasa yani hawa watoto yani wanakuwa wanatufanyia matukio ya maajabu ajabu shuleni.
Watoto?
Ndiyo mganga.
We mwalimu, alafu anakufanyia tukio gani? Hebu nieleze.
Yaani unaona kama mimi nakuwa nafundisha mtoto vizuri tu kwa nia nzuri, lakini mtoto ananifanyia maajabu.
Maajabu gani hayo?
Yaani mara nikimfukuza nje, nikirudi ndani namkuta.
Mazinga gani? Ni mchawi.
Ni mchawi.
Hasa unakuja nisaidie nini hapa? Nimsaidie nini?
Yaani hapa tunachotaka sisi, yaani wale watoto wakomeshe.
Niwakomeshe? Kiaje? Fimbo ama nini?
Yaani kwa ufupi hata wapoteze
Mganga. Maana watoto ni wachawi na tukiwaacha watamaliza. Ni bora wamalize tu moja kwa
Msijali, mimi ndo naitwa Lungula Mnende Bilibili Msoma ya Bala. Lusumba lufunye mabalozi umutenda lipa. Usijali wala toto. Kazi yenu taifanya na tena tawa tawa kuishia mbali, watamaliza kazi yako na waisha sasa.
Hapo sasa.
Tafanya kazi eh? Kazi mimi ndafanya. Kujani, msiogope, kujani. Unakimbia nini? Unakimbia nini nyinyi? Hebu kujeni. Kujeni nyinyi, mnaenda wapi? Kwani unakimbia? Kwani nyinyi si ndio wale watoto wa shule mnanifuata mpaka hapa? Mnaamua mnifuate mpaka hapa kwangu, eh?
Mganga.
Taonesha.
Acha kutufuatilia. Fanya kazi zako.
Fasinika kwa kazi. Kwani unanipiga?
Mganga, acha shobo, tutakupoteza.
Mtanipoteza? Kwani mnanifuata kwangu afu tena mnakuja kunisumbua ni apunguze shobo, si ndio? Sawa. Watu watafuta nitoa roho kabisa, lakini mimi ni mkuu hapa. Mie ndo naitwa jina lipangwa na mababu. Lungu lwa mundende bilibili msuma na byala. Lusumba lufu nyama balozi umutenda dipa nyama balo ya balozi. Ila siwezi ingia tena kwa kazi ya watoto bana. Bora tu niachane nao. Da, wananiharibisha siku yangu ya leo. Dama mwana wa mukanjika lela wa mwane wa mwayo. Tararara mabibi.
Odi. Odi.
Karibu.
Naam.
Nyie tena.
Mwalimu. Vaa nguo tuende shule.
Ha? Kwa nyie mmetoka kwenye mnatoka, mnakuja mnaniambia mimi niende shule. Nyie habari ya mimi kwenda shule inahusu nini? Hebu tokeni kwanza hapa, nendeni shule. Mmechelewa mpaka sasa hivi.
Unaenda uendi?
Mungu wangu, utakuja niue mtu hapa. Nendeni shule huko. Sikilizeni watoto. Sawa. Habari za huko shuleni msizilete mpaka nyumbani. Nitakuja niwapige. Sawa? Hebu tokeni kwanza hapa.
Unaenda shule uendi?
Siendi. Mama. Nyie mnafanya Mama. Twendeni basi.
Rudi.
Ha?
Rudi huku.
Twendeni shule bana.
Kavaa nguo.
Msachanganya, yaani watoto sijui mnatoka wapi? Watukutu kabisa nyinyi. Hebu twendeni huko.
Kawaida, si unajua.
Wewe umeingia pesa ngapi?
Nani huyu?
Si ni mpaka huyu.
Ah.
Na nalala kabisa.
Ya. Ah, jamaa. Kwa jana alibaki hapa.
Amina.
Salina nyumbani.
Huyu tuliendelea nyumbani. Mimi niliendelea nyumbani.
Mwalimu.
Wewe mwalimu paka wewe. Kwani umefika hapa saa ngapi?
Ah, mwalimu.
Umeelewa? Nani?
Hapana. Huo ndio ule mchezo wa watoto sasa na bado. Hapo ndio game limeanza.
Wewe unaonekana unapenda ya mambo wewe.
Si mimi nakwambia tu ukweli hapo. Wewe umepanic. Wao ni mwenzio, kalala ofisini, unabaki wewe. Utalala chooni.
Wewe koma.
Aha.
Mimi sio size yako.
Utajua. Ipo siku utakumbuka maneno yangu.
Kwa naenda class huko.
Haya.
Unachanganya mimi. Walimu wengine yao tu problem. Ah.
Yeah.
Changanya. Nini unachanganya mimi? Okay, students, who can answer this question here? I'm asking you. Nani atajibu hili swali? Narudia tena. Nani atajibu hili swali?
Mwalimu,
Yeah, shika chaki hapo.
ifanye kwanza mwenyewe.
Ha? Yaani hesabu ndogo kama hii unasema mimi nifanye. Kwa hiyo mimi kila muda nakuwa napoteza poteza kwa kuwafundisha ni sana bure, si ndio? Hii inafanya hivi kama nilivyowaambia. Hii ni very simple. This is 234 plus 111. Tunaanza na mkono wa huku. Tunakuja hapa. 4 jumlisha 1 tunapata 5. Tunaweka hapa. I mean, naweka hivi. Niandikie vizuri. Aya, 3 jumlisha 1 tunapata ngapi? Tunapata 4. Nione tunaweka hapa. Aya, 2 jumlisha 1 tunapata ngapi? 2. Aya, tunaweka. Very simple like this. Sasa mnataka nini? Ha? Sio hivyo ni aje? Wanafunzi kweli. Yaani mimi nawafundisha alafu mnasema sio hivyo. Oh, yaani hapa kwenye 3 eh. Ona njoo hapo. Una akili sana. Unajua kwa nini nimeweka 2? Unajua kwa nini nimeweka 2? Toka hapa nikulambulie makofi. Mtoto. Mimi kama nimeweka 3 nilikuwa na maana yangu. Kama nimeweka 2 nilikuwa na maana yangu. Kwa sababu unaona kwenye hii 2 hapa. Hii 2 nilikuwa nataka nichukue. Nenda darasani. Mara chacha kwa fimbo. Tumeenda kwa mganga, tumefeli. Bado tu mambo yanaendelea kukatika viuno mpaka sasa hivi analala mpaka ofisini. Hapa ni kumuita tu mchungaji tu hapa.
Habari zenu wanafunzi?
Nzuri.
Salama? Mbona leo mko wachache, wengine wako wapi?
Wengine hawajaja.
Hawajaja. So leo nitaenda kuwafunza ni namna gani au ni jinsi gani tunafaa tuishi na wazazi wetu nyumbani.
Nyumbani.
Humu ndani.
Mchungaji.
Njoo njoo mchungaji.
Hawa hapa.
Hivi hapa. Ile basi. Tembelee hivi hapo basi hivi hapo mtoto.
Ndio hapo. Njoeni huku mnakaa mnafanya nini?
Samahani ni kwanza. Kwani mbona kama sielewi kwani mwalimu?
Wewe hayakuhusu, kaa kando.
Acha shobo. Nyewe njoeni.
Njooni huku.
Nasema wewe.
Ah, pole pole. Ungewajua usingesema pole pole.
Mwalimu, unajua ninavyokunyanyasa hapa.
Ah, kidogo.
Leo mambo yote yanaishia huko.
Nyingine mwendelee kusoma.
Tunaingia kule.
Sasa mchungaji, nataka leo uwaombee kila kitu kiishi humu ndani.
Usijali.
Yaani jeuri leo kwishi. Kwishi jeuri yenu leo. Sasa mchungaji, sisi tutakuachia. Itakuwa muda wako.
Unashangilia.
Tunajua sisi. Sasa wewe fanya hivi, sisi tutaondoka.
Sasa mchungaji, anzisha maombi tu hapa. Sawa?
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
Maana tunaamini nguvu za Bwana kwamba zinatenda kwa kila muda na kila saa.
Ndio.
Nitawasihi mpige magoti. Na kweli mlichokisema
Mchungaji,
Cha kufanya hapa sisi tumwachie tu mchungaji, tuondoke.
Mchungaji.
Sisi tutakuwa nje. Wewe endelea na kazi yako.
Sawa, nilikuwa naomba tu yani wewe ungeshughulikia hapo bwana.
Vitoto. Kiboko yenu leo kali.
Msogee nyuma kidogo. Tunapotoka. Nitawasihi mgeuke hivi. Kweli naona kiburi chenu kipo juu. Ila naamini kwa nguvu za Bwana na nguvu alizonipa hakuna chochote kitakachonishinda. Famani kamanda wa vita mwenye nguvu na uwezo na ushindi. Naamini kwamba nguvu zako muda wote tunapoziita zipo tayari kushuka na kutenda kazi. Nalita jina lako kwa kuwa wewe ni mwenye nguvu na ushindi, Mungu ambaye hajawahi kushindwa kamwe. Nalita nguvu zako muda kama na huu nikiamini kwamba kazi. Yesu, naita nguvu zako tena muda kama na huu, uwepo na ushindi. Nguvu zako nazialika muda kama na huu. Achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake. In the name of Jesus. Power, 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 out, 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 out. In the name of Jesus. Achilia, achilia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naamini kwamba Bwana hajawahi kushinda kamwe na kweli unatenda kwa kila wakati. Ndio fahamu. In the name of Jesus. Bwana azidi kuiona kazi yako. In the name of Jesus. Vijana. Habari yako? Habari yako? Kwa sasa kiburi kinakuishi, unaitwa nani?
Mchungaji tayari?
Tayari unaweza kaingia. Nani? Albertina. Haya, simameni.
Sema mchungaji.
Mke wangu,
Abe mangu.
kuna hali fulani,
Hata ndo naiona inatokezea kabisa.
kuna hali fulani naanza kuihisi sasa. Watoto walishanyang'anywa uchawi,
Hasa tufanye lipi kwa hilo?
naanza kuhisi dalili mbaya hapa, naanza kuhisi dalili mbaya kama kuna ugeni fulani unaokuja hapa kwetu.
Fanya hivi, hata kama akija leo ndo itakuwa nyama yetu kwa hilo. Sisi wenyewe tulikuwa tunafikiria tutapata wapi kitu cha kukula, kama mwenyewe anakuja ndo kabisa tunamalizana naye.
Wewe unamjua anayekuja nani?
Simjui anayekuja.
Ama unajua amejipanga vipi?
Si ndo sijui sasa kwa hilo.
Ndio uache kutomboa kwa sasa. Cha kufanya hapa ni kuondoka, ni kuondoka. Inabidi tuondoke,
Haya, haina shida.
inabidi tupambane nao kwa hali na mali, tusiwaogope, tusiwaogope.
Sawa mume wangu, haina shida.
Sisi ndo magwiji, sisi ndo nani?
Sisi ndo magwiji.
Sisi ndo magwiji. Mama Kauye, inabidi tupambane na vita,
Tujiweke sawa.
lazima.
Hapa ndo nyumbani. Inaonekana sasa hali ambayo ipo ni hali ya nguvu ambazo si za kawaida. Ila kwa yote naamini Bwana atatenda.
Amen. Amen.
Bwana ni mwokozi wangu.
Amen.
Tena ni kiongozi wangu.
Amen.
Ananipenda.
Amen.
Kuliko jana.
Oh. Amen.
Kuliko jana.
Hey, amen.
Kuliko jana.
Oh, amen.
Yesu nipende.
Amen.
Kuliko jana. Yesu, asante kwa utukufu wako.
Hallelujah.
Bwana, naona nguvu zako zikizidi kutenda kwa uwepo wako.
Hallelujah. Oh.
Yesu nipende.
Amen.
Kuliko jana.
Oh, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Inabidi tuwe na imani kuamini kwamba Mungu tuliye naye anaweza.
Amen.
Acha kuishi kwa mashaka. Ijapokuwa kuna wanadamu ambao tunaishi nao ambao wanatumia nguvu ambazo ni za tofauti za mwili. Lakini tunaamini kwamba yule aliyetuumba kuna nguvu aliyetupa, akasema tusiogope maana yeye yupo pamoja nasi. Kwa hiyo ndio maana inabidi tuamini kwamba kuna yule yuko pamoja nasi. Ndio maana zidi kusema nguvu za Bwana zipo, haijalishi chochote kitakachotokea. Amini kwa maana vita, amini kwamba wewe kama na hapa, amini kwamba hakuna chochote kinaweza kusimama mbele yako.
Pastor, wacha shobo wewe. Nakwambia acha shobo.
Siku zote ukiona yule ambaye anajiweka shobo, ina maana kuna kile ambacho kinafanya anakuwa na shobo.
Anaye shobo.
Hizi shobo ambazo niko nazo mimi, kwa sababu kuna yule ambaye amenipa nguvu za kuweza kumiliki chochote ambacho hakina uwezo juu ya maisha yangu.
Acha uongo wewe, unajidanganya tu. Leo umeyakanyaga.
Wacha tuakanyage.
Mke wangu unasemaje?
Kaingia kwenye boma ya watu na bado anaongea dharau.
Leo nakukata mshipa uzazi. Sikia pasta, nikwambie, haikuhusu chochote. Hili ndo boma langu, hili boma ni la kwangu. Wewe umekuja kwa sababu ya shobo tu.
Acha sasa kweli, ikiwa naweza nguvu za kukata mshipa wa uzazi wangu, wacha tuone kwamba kweli hizo nguvu zako zinafanya kazi. Kwambia hakuna chochote ambacho kitafanyika dhidi ya maisha yangu, kwa sababu naamini kuna yule ambaye ana nguvu. Luka 10:19 nasema, nimewapa nguvu za kukanyaga nyoka na nge, na hakuna chochote kitakachotawala maisha yenu. Na sasa wacha nikuaminishe, ni kwa maana kama nda vita, mwenye nguvu na uwezo na ushindi, mwamba wa imara usiowahi kushindwa. Nasimama leo nikiita nguvu zako, power kutoka mbinguni, nguvu kutoka mbinguni.
Acha shobo wewe pastor.
Kuita leo usimame nda vita, nikiamini kwamba hujawahi kushindwa. Na sasa naita nguvu kutoka mbinguni, naita power kutoka mbinguni, naita uwezo kutoka mbinguni, naita nguvu kutoka mbinguni. Yesu, shuka! Power, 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 power in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire! Fire! Pepo kwa jina la Yesu Kristo. Ale sasa, naamuru, tangu takizo, tangu takizo. Ale, ale, ale. Yesu Kristo nakuita. Nguvu zako zinaenda kutenda. Out, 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 out. Every power, double power, double power, double power, double power. Yesu, simama kuonekana. Nikiamini kwamba leo kweli mkono wako.
Lala sana. Wakati wa maombi hamtaki kusikia chochote. Yesu zidi kuonekana kwa utukufu wako.
Amen.
Pokea fahamu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Hata nguvu zako zidi kutoka.
Kwa jina la Yesu.
Pokea fahamu.
Haleluya.
Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na mimi sasa kila kitu kiko sawa. Nguvu za Bwana zimefanya kazi. Hakuna chochote tena ambacho kitasumbua familia wala watoto. Hata shuleni muwe na amani.
Mganga, una uhakika kweli?
Sasa kama mwokoka, tutucheme uchawi wao.
Ni kweli. Labda tusikie kwanza neno kutoka kwao kabla hawajakuamulia chochote.
Kuanzia leo sasa hivi nimeamua kuacha uchawi. Nimeamua kuwakabidhi vitu zangu za uchawi mzichome.
Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you Jesus.
Na mama hapo.
Nimeamua kutubu niwe mcha Mungu kwa maneno yote niliyofanya kwa binadamu wote ule, nilikuwa naomba nisamehe kwa hilo.
Amen, amen, amen.
Amena.
Kwa kuwa wameshakwisha kukiri na wamekubali kumtumainia Bwana. Kwa sababu watu ukisoma kitabu cha Marko 16:16 inasema waaminio wataokolewa na wasioamini watahukumiwa na kuchomwa katika moto wa milele. Na sasa kwa kuwa wameshakwisha kuamini na nguvu za Bwana zimetawala juu ya maisha yao, kwa sasa amani ipo na Roho ya Bwana atatawala juu ya maisha yao. Acha wakatuletee vitu ambavyo huwa wanavitumia katika hali zao za giza.
Amen. Tuvichome. Ndiyo kabisa. Asante mchungaji.
Bwana ni mwokozi wangu.
Amen.
Tena ni kiongozi wangu.
Amen.
Ananipenda leo kuliko jana.
Oh, amen. Hey, amen.
Kuliko jana.
Amen.
Yesu nipende leo kuliko jana. Umeenda upige magoti mwambie, e Bwana, nikinge na hali yote ya giza ambayo itaniandama. Sawa? Kwa hiyo jitahidini. Vitu vingine sio kukimbilia kimbilia kwa watu. Kwa mwingine utakuta atakutapeli.
Basa.
Ndio. Acha tuamini na kuomba Mungu akashusha moto na kuchoma hizi vitu katika jina la Yesu Kristo. Mfamani kamanda vita, vitu hivi tunavikabidhi mikononi mwako.
Amen.
Kwa kuwa ni vita ambavyo vilikuwa vikitumika katika hali ya kuangamiza maisha ya wanadamu.
Amen.
Na kufunga maendeleo ya wengine pia.
Amen.
Leo tunavikabidhi mikononi mwako tukiomba nguvu na moto kutoka mbinguni.
Amen.
Vikateketeze kialio cha giza. Na alika moto, moto, moto in the name of Jesus. Fire! Bwana ametenda na kuchoma kialio cha giza. Amen. Amini kila kitu kiko sawa. Hakuna chochote ambacho kitazidi. Anipenda leo kuliko jana.
Amen.
Kuliko jana.
Amen.
Kuliko jana.
Amen.
Yesu nipende leo kuliko jana.
Amen.
Kuliko jana.
Amen. Sisi ndo walimu, yani
teachers. Watoto, nendeni shule.
Watoto wazuri.
Tunashukuru kwa yote.
Teacher, teacher, sisi ndo walimu. Oh, teacher, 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 sisi ndo walimu. Wataweza kweli kuwanyosha watoto chawi. Teacher, teacher, teacher. Teacher, teacher, sisi ndo walimu.